لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق والناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Hadhirina, ndugu zangu watukufu Waislamu, kama ambavyo ndugu yangu Ustaz Jumaa ameelekeza, ni amri kutoka kwa wazee wa naibu wetu. Mwenyezi Mungu ampe kheri, Mungu atawilishe umri wake, Mwenyezi Mungu atupe baraka zake, atupe baraka za wazee hawa, akiwepo mujiri wetu, akiwepo mzee Maulidi. Mwenyezi Mungu atubariki, atuwekee ili watupe walivyo nazo. Ndugu zangu watu wa Mayongoni, ni kuwapa pongezi tu kwa jambo kubwa hili ambalo mmeliandaa mkatuita, lakini pongezi ambazo zinaambatana na kuombea Mungu. Mwenyezi Mungu awape kheri, watengenezee mambo yenu,
Amin. Amin.
mlipopunguza Mwenyezi Mungu apongeze.
Amin.
Pia tukakutane na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama insha Allah. Watu wa Mayongoni na waona mmeingia katika maneno ya bwana mkubwa mmoja aliyesema, ahlul mahabba lilmahabubi qad shaghalu wa fi mahabbatihi arwahuhum badhalu. Watu wa mapenzi kwa mpenzi wao wameshughulika katika kumpenda mpenzi wao huyo, roho zao wamezitoa. Kwa hiyo watu wa Mayongoni wameshughulika kwa ajili ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu.
Watu wa Mayongoni mmeingia mlipoingia kwa ajili ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini nani Mtume? Mtume sallallahu alaihi wasallam ni yule ambaye Mwenyezi Mungu alisema, wa izzati wa jalali laulaka ma khalaqtu dunya, wa izzati wa jalali laulaka ma khalaqtu ardhi wala samai, wa izzati wa jalali laulaka ma khalaqtu jannati wala nari. Tusalieni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lau si Mtume alikuwa hakuna dunia. Lau si Mtume Mwenyezi Mungu asingeumbe pepo wala moto wake, wala si Mtume Mwenyezi Mungu asingeumba ardhi na mbingu yake. Huyo ndiye ambaye tumekusanyikia hapa, ndugu zangu. Ana ubaya wa kukusanyikiwa huyo? Hata siku moja. Mtu aliye hivyo, ndugu zangu, tukusanyike kwa ajili ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumfurahikie, tumchekelee, tumuadhimishe, kwa sababu mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala ashamuadhimisha, ashamfurahikia. Kama atatokea wa kusema, basi tumuone ni mwehu kipenzi huyu wa Mtume, kipenzi huyu ambaye ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, kipenzi wa Allah, basi tusimkusanyikie. Hapana. Bwana mmoja Al-Habib Abu Hasan Ashadili alisema katika kikao chake siku moja, Muhammadun basharu la kalbashar bal huwa yaqutu baina alhajar. Bwana mkubwa huyo akaendelea akasema, faraaituhu au faraaitu nabiya sallallahu alaihi wasallam faqala li qad ghafara Allahu lak wa man qalaha ma'ak.
Bwana mkubwa huyo aliyasema maneno hayo katika kikao kimoja kwamba Mtume Muhammad ni mtu lakini si kama mtu mwingine. Mtume Muhammad ni yakuti kati ya mawe. Mawe kuna yakuti, kuna mawe ya yakuti na mawe mengine. Kwa hiyo mtume ni kama vile yakuti katika haya mawe, si sawa na mawe mengine. Kwa hiyo ndio mtume kwa watu si sawa na watu wengine. Huyo bwana asema nikamuota Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqala li, akaniambia qad ghafara Allahu lak wa man qalaha ma'ak, Mwenyezi Mungu amekusamehe na yule ambaye atayasema maneno hayo pamoja na wewe. Tumsalieni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yule bwana hakuacha kuyasema maneno hayo mpaka akafa. Sasa kiumbe huyo sio kufurahikiwa huyo, si kuadhimishwa huyo, sio kuadhimishwa huyo, ndugu zangu. Kwa hiyo tusiwe na shaka na kumwadhimisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ni neema. Allah semaje? Fadhkuruni adhkurkum washkuruni wala takfurun, nitajeni. Akatumia mushakala, adhkurkum, mtawataja, maana nitawalipa kwa kunitaja. Washkuruni, nishukuruni, wala takfuruni. Ashukuriwe kwenye nini? Kwenye neema alizotuneemesha. Hivi kuna neema kubwa kuliko Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ashukuriwa vipi? Ni kuzungumzwa Bwana Mtume, ni kumsherekea Bwana Mtume, ni kumadhimisha Bwana Mtume, ndio kumshukuru Allah kwa neema aliyotupa ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Atahaddathu bi ni'mati llahi, ndio tumzungumza Mtume hivi. Wala takfuruni, Mungu asema msinikufuru. Nini maana? Msiache kunishukuru wala msiache kuishukuru neema, tutakufuru. Kwa hiyo ndugu zangu, hii ni neema, neema ishukuriwe. Hii ni neema, neema ishukuriwe. Fadhkuruni wala fadhkuruni adhkurkum, nitawalipa kwa kunitaja huko. Mufasiri akafasiri fadhkuruni, akaifasiri akasema ai maana udhkuruni bikhidmati adhkurkum binimati, udhkuruni bitauhidi adhkurkum bitabid, udhkuruni bishukri adhkurkum bilmazid, udhkuruni bilmahabbati adhkurkum biqurbati. Nitajeni kwa kunitumikia, Mungu asema nitawapa neema yangu. Nitajeni kwa kunipwekesha, nitawapa neema zangu za milele. Nitajeni kwa kunishukuru, nitawazidishia. Nitajeni kwa kunipenda, nitawakurubisha. Huwezi kuwa walii kama mpenzi Allah subhanahu wa ta'ala. Nitajeni kwa kunipenda, nitakuwa karibu na nyinyi. Ndugu zangu, Allah anatueleza habari hiyo, tumshukuru, atatuzidishia. Ndiyo maana maulidi hayafi, kwa sababu tunaishukuru neema ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kutupa Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi nanyanyukia na muona Sheikh Gunda, Mungu amrehemu, aje kule Boma kule kwenye miaka 78 hiyo 79, akianza kusema sitwalala, mpaka leo maulidi yaendelea haya, kwa sababu tunamshukuru Allah kwa neema aliyotupa na hayatokufa mpaka kiyama.
Sallu ala kipenzi.
Allahumma salli. Ndugu zangu, wama bikum min ni'ma fa min Allah, sio neema yote iliyo kwetu yatoka kwa Mungu. Ndugu yangu Muislamu, tumepewa neema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumepewa neema ya macho ulionayo, Tumepewa neema ya masikio tulionayo, umepewa neema ya uzuri wewe na Mungu. Mwenyezi Mungu hakukufanya nyani wewe, wamshukuru je? Una neema umepewa na Mungu eh? Una ulimi mzuri, una mwendo mzuri, umzuri, umtu watembea uhai. Neema hii wamshukuruje Mwenyezi Mungu aliyokupa? Mwenyezi Mungu amekupa uhai, neema hii waishukuruje aliyokupa Allah? Muislamu, al-umru bidaa warabihu man sarrafahu fi taa. Umri ni bidhaa hiyo, mwenye kuupatia faida yule ambaye amefanya taa. Msemaji ameleta tashbihu mbaligh kwa kusema al-umru bidaa, umri ni bidhaa, ni bidhaa vile vile kama uliye na madini chumbani umeyaweka ndio umri. Kwa hiyo kama una madini yako mwenyewe umeyaweka chumbani, uyauzi, ufanyi biashara, utapata faida. Ndio umri wako uliopewa na Mwenyezi Mungu. Wewe kama uutumii katika ibada huna faida, ni sawa na nyani. Umepewa umri, umepewa bidhaa, hutaki kuiuza na kupata faida. Ndugu zangu, al-umru bidaa warabihu man sarafahu fi taa. Umri ni bidhaa, mwenye kupatia faida ni yule ambaye ametumia katika taa. Kuna wangapi hatuswali hapa ndugu zangu? Kuna wangapi ni wazinzi hapa ndugu zangu? Kuna wangapi wana uwezo wa kutoa zaka ndugu zangu? Umri wako uchezea wewe, utaondoka bana. Inama dunya balahun laysa fi dunya thubut, inama dunya kabaitin nasajathu al-ankabut. Ulimwengu bwana ni kifikisho cha akhera. Tupo kwenye gari kwenda zetu akhera hapa ndugu zangu. Adunia balaghu, dunia ni kifikisho cha akhera, kwenda akhera. Laysa fi dunya thubut, hapana hapo ulimwenguni kuthibiti hata sekunde, hapana ndugu zangu, hamna. Allahu akbar. Inama dunia kabaiti nasajatuhu al-ankabut, dunia kama ile nyumba iliyojengwa na vibuibui isivyo na thamani. Ukikaa utakutana na jua, utakutana na mvua, nyumba hiyo. Ndugu zangu, mbona tufanye mchezo na ulimwengu? Sisi ni wasafiri, sisi twaondoka. Tumeandaa nini? Tumeshika nini kwa Allah? Tunacho tulichoshika? Tulichoshika ni takwa, tulichoshika ni kumshika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumpenda mtume kwa dhati, ni kufanya aliyotuamrisha. Ndugu zangu, hakuna kingine. Allahu akbar. Adunia saa faj'alha taa, dunia ni kijisaa kidogo, kijisaa hicho jalia taa bana. Wa kama billah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, tunashukuru sana Shekhe kwa maneno yanayobebeka, maana yake ni machache ambayo yanabebeka na naamini tumeyabeba. Tukifikia hapa ni kupata dua kutoka kwa shekhe. Baada ya dua kiamu, ndio dua hiyo naitaja tu kwa lugha ya huku kwetu. Kwa hiyo ikimalizika hiyo itakuwa ni tamko la shukurani ambalo hilo litakuja mwisho kabisa baada ya kukamilika hii kiamu na hii dua. Kwa hiyo isome kwanza mlango wa kiamu, alafu ndipo mambo mengine yataendelea inshallah.